Andy Robertson, Ryan Gravenberch, Alex McAllister, vile vile Jeremy Frimpong, Dominic Szoboszlai, Florian Wirtz na Cody Gakpo. Ngome ishaanza msikilizaji, wanaanza Manchester nyuma kabisa kwa mtunza mlango wake Senne Lammens. Sekunde 42 wanakosa hapa vijana timu ya Manchester United katikati kule, wanaanza Liverpool tena kwa vichwa. Kwa ni shughuli kweli kweli, maanake leo amepiga redi hapa Liverpool. Hapana, Manchester United. Liverpool na kupigia pamba nyeupe. Hiyo ni jazi hiyo chini ya ukufunzi wa Arne Slot. Kumbuka Manchester United ni timu ya tatu katika ligi kuokota alama zote nyumbani. Ni radhi msikilizaji. Haya, anaondoka pale Matheus Cunha, anamdokezea pasi pembeni kulia mchezaji ambaye ni Mbeumo. Mbeumo anakawia kwenye lango la timu ya Liverpool, lakini anatoa ondosha mpira ule, anaanza vile vile Liverpool. Wirtz 1-2 inazuiwa. Kabumbu safi hizi timu zote mbili. Asanteni sana watu ambao pia wanajiunga nasi upande popote pale wanapotupata. Offside kule, msaidizi wa referee line 1 Timothy Wood anasema alikuwa amezidi mchezaji wa Manchester United. Ndani alikuwa onside. Yuko offside. Wamezidi kipindi hiki cha kwanza msikilizaji, ikiwa ni pambano ambalo Manchester wakipata alama zote tatu watakuwa wanathibitisha kupata leseni kutoka kwa UEFA kushiriki michuano ya UEFA. Liverpool vile vile wanaweza pata alama tatu hapa na wakaweza kufanikiwa pia kupata kuingia UEFA iwapo matokeo pande zingine itakuwa inawakubali. Dakika 2 ya mchezo, mpira utarushwa kuelekeza lango la timu ya Liverpool. Kiangalia hapa kipindi hiki cha kwanza msikilizaji, mtunza mlango anapiga debi huyu Freddie Woodman katika lango la Liverpool. Kipa anapoita Woodman yuko sawa sawa. Naanza Manchester kunyuma kabisa kule Hidden kule kwa nje utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Manchester United. Haya, Woodman anatoa mpira ule kwenye lango la timu ya Liverpool visiwa kidogo kule Mbeumo. Mbeumo anatoa pasi isiyokuwa na macho. Bado amiliki Manchester anatoa vile vile. Mbeumo tena katika maeneo ya hatari analeta cross, lakini itakuwa ni goal kick. Kwenda juu kule Sesko kwa kichwa, lakini hakufanikiwa. La haula, ndio maisha. Timu hizi mbili zinapokumbana, msikilizaji, inakuwa ni changamoto kubwa pande zote. Na Tractor Boys wanajiita Tractor Boys watakuwa pia wanacheza katika ligi ya Premier msimu unaokuja. Kwenye lango la timu ya Liverpool, kwenye lango tena kule, go, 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 go! Anapiga golazo hapo Manchester United, goli la kwanza msikilizaji. Sio mwingine raia wa Brazili Matheus Cunha anawapatia uongozi Old Trafford hapa katika uwanja wa nyumbani msikilizaji Manchester United. Ni goli la kubamiza kwa changu vu, yani rebound ile. Anafunika shuti guu la kushoto inajaa kwenye kamba, msikilizaji wangu. 1-0. Manchester United tanguliza goli, mpira uliochongwa wa kona, mchezaji Mbeumo wakatoa kwa kichwa ikampata mchezaji Matheus Cunha, piga shuti ikarudishwa, akarudisha tena shuti ile ya rebound mara ya pili, ngoma iko ndani.
1-0. Naona amejifunga hapa Mac Allister. Alex Mac Allister. Mpira umemramba mgongo kabla ya kupenya. Ndiaskunya kabla ya kutoweka kule pembeni kabisa. Na celebration zake za sliding. Alafu ngoma fulani fulani ya kwa kichwa chake, basi inakuwa ni shangwe kwelikweli nyumbani. Liverpool na wadha kujua mapigo kwenye lango la Liverpool, itakuwa ni goal kick. Refa anasema offside. Gakpo alikuwa amezidi. Dakika 7 mchezo, msikilizaji. Dakika 7 mchezo, kama unafungulia station yako unasikiza Radio Jambo, ikiwa ni Manchester United goli 1, Liverpool bila. Sasa mtangulia hapa mchezo kwa kuvamia lango la Liverpool kweli kweli. Watu wa Facebook, asanteni sana kujiunga nasi vile vile. Sema mko live. Kioko Ngumbi Joseph, Wino Ndele, Mulago Sina, Waithaka George, King George, Lucky Oreyo, asanteni sana kuweza kutegea upande wa Facebook. Sema ngoma mnaipata kwa njia ambayo inafaa. Wanaanza Manchester United, Eden. Kumeanza vizuri pale mtunza mlango, lakini mtunza mlango Lammens piga tako pale Luke Shaw. Ngoma itarusha kuelekezwa lango la timu ya Liverpool. Bournemouth 3, Crystal Palace bila. Ipo kazi. Dakika za mchezo. Vichwa kuruka kuruka pale katikati ya kiwanja, wanaanza kule Liverpool. Ukuta wa Manchester unakaa nganga kweli kweli. Hatoi mpenyo hata kidogo. Hawatoi mpenyo hata kidogo. Wanamiliki mpira wa Liverpool katikati mwa kiwanja huku wakiwa wanajipanga namna kurudisha katika mchezo. Anza kule Van Dijk, Robertson. Taratibu atambaliza mpira Liverpool ambao wapo katika nafasi ambayo si nzuri vile ya kujiita katika Champions League. Lazima wapate matokeo na wapinzani wake wa boronge. Curtis Jones. Mac Allister katikati mwa kiwanja anamwandalia nahodha pale Van Dijk ambaye anagongea tena kule Mac Allister katikati mwa kiwanja, bado ngome inatambalizwa pale na vijana wa timu ya Liverpool, inafinywa kule ndani. Hayden anatumia fundi kwelikweli na nguvu, itakuwa ni goal kick. Ni msimu ambao Arne Slot amekuwa na msimu ambao si mzuri, haswa baada ya kuingia katika ligi na kuweza kuchukua ligi. Lakini safari hii anajipata katika maeneo ambayo hajazoea. Angalau kwa sasa yupo nafasi ya 4, angalau kwa sasa. Haya. Robertson anagongea kipa tena kule, anaondosha mpira kule, mtunza mlango Woodman katika lango la Liverpool. Katikati mwa kiwanja anagongwa pasi nyuma, akirudia tena Manchester United. Dalot anashikana Maguire pale katikati. Refa anasema tena ni foul kuelekeza lango la timu ya Liverpool. Szoboszlai anaweka mtu chini. Szoboszlai amekuwa na msimu mzuri tu. Szoboszlai na mwenzake Gravenberch wamekuwa ni wachezaji ambao wametumia muda mwingi kuvaa jazi ya Liverpool na kucheza kwa kujituma.
Kobbie Mainoo wa mpira, Kobbie Mainoo pia ameongeza kandarasi za labda miaka mingine 5 vile